Unaweza kumpigia Bwana Yesu makofi mahali ulipo. Oh yes. Amen. Amen. Tutaenda kujifunza somo letu kwa ufupi sana. Tutaenda kujifunza somo letu kwa ufupi sana. Kwa ni vyema ukatega sikio lako vizuri ili uweze kusikia kile ambacho Bwana anatamani ukipate siku ya leo. Amen. Nilitamani kufundisha mwendelezo wa somo lililopita la wokovu. Leo tutakiwa tujifunze faida za wokovu, lakini kwa sababu ya mambo kadhaa tutabidi tujifunze somo lingine kabisa. Kama unaandika, unaweza kaandika kichwa cha somo kisemacho jifunze kwa mti au jifunze kwa mtini. Unaweza kaandika jifunze kwa mtini. Na tufungua pamoja nami kitabu cha Yohana 15. Kama nilivyosema kwamba somo itakuwa ni fupi sana, kwa hiyo ni vyema tukaambatana pamoja ili uweze kuelewa vizuri. Yohana 15 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7. Ukipata unaweza kusoma pamoja na mimi pale. Unaweza kunisomea.
Yohana 15 nao nasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Ndio.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kitu kimoja cha ajabu sana hapa Yohana 15, nitasoma tena alafu nitakueleza. Biblia inasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda Baba yangu hulikata, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lipate kuzaa matunda zaidi. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililolinena na nanyi. Kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa matunda lisipokaa ndani ya mzabibu, hivyo hivyo ninyi msipokaa ndani yangu hamwezi kuzaa matunda. 5. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Mtu yoyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Matawi kama hayo hukusanywa na kutupwa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu gani ambacho Yesu anataka tukione hapa kwa pamoja? Anatumia mfano wa mti katika kufundisha kitu kimoja hapa. Nataka nikufafanulie vizuri ujue akisema mti anamaanisha nini na Akisema mzabibu anamaanisha nini? Amen. Mimi ndimi mzabibu wa kweli. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Yesu ni mzabibu. Alafu Baba yake ambaye ni Mungu ndiye mkulima. Nataka ufahamu jambo moja kwamba kila mtu ambaye Mungu amemleta hapa duniani amemleta kwa makusudi kamili. Amen. Amemleta kwa makusudi kamili. Haijalishi awe mfupi, awe mrefu, awe mweupe kama mimi, awe mweusi, lakini ana kusudi la Mungu ndani yake. Hata kama watu wakiwa na mdharau kiasi gani, haijalishi wala haibadilishi chochote ambacho Mungu amekiweka ndani. Kwa hiyo Yesu anakuwa anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Anamaanisha kwamba Yesu ndiye mtu pekee ambaye Mungu amempa kusimamia kusudi la kwako wewe ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Na Mungu ndiye mwenye kusudi. Mungu ndiye mzabibu, Mungu ndiye mzabibu. Amen. Mungu ndiye mkulima mwenye wewe. Kwa hiyo Mungu ndiye mwenye wewe. Alafu anayesimamia wewe ni Yesu. Amen. Kwa hivyo mimi nasimamiwa na Yesu, lakini mimi ni wa Mungu. Na ile kazi ambayo Mungu ameweka ndani yangu anayesimamia ni Yesu mwenyewe. Sasa Yesu anasema lile kusudi ambalo Baba yangu ameliweka ndani yako, kama halizai matunda, kama haulitendei kazi, kama haina faida yoyote kwenye maisha yako, wewe hauna sababu ya kubarikiwa na Baba yangu, kwa sababu wewe hauzai matunda yeyote. Amen. Ndio maana anasema yeye ndiye mzabibu wa kweli na Baba yake ndiye mkulima. Maana yake yeye ndiye anayesimamia hilo kusudi ambalo Mungu ameelekeza ndani yangu, na Baba mwenyewe ndiye mwenye kusudi. Kwa mimi natakiwa nifanye kazi ambayo Yesu atachukua na kupeleka ripoti kwa Baba, alafu Baba atasema ule mzabibu unazaa matunda, haupaswi kukatwa kwa sababu unazaa nini? Matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe mimi natakiwa kuzaa matunda na si kuzaa tu matunda, matunda yapate kukaa. Alafu Yesu ambaye amepewa kazi ya kusimamia ile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yangu apeleke ripoti kwamba Dennis amefanya kama ambavyo umemwagiza. Alafu Mungu mwenyewe akishaona toka mbinguni anazidi kunipalilia ili niweze kuzaa matunda zaidi. Haleluya. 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 Kwa hivyo tunafananishwa na mti wa mzabibu. Tunafananishwa na mti wa mzabibu kwamba mti wa mzabibu umepandwa, lakini lengo la aliyopanda ni ili apate matunda ya zabibu kwenye mti. Atakapokuja wakati wa mavuno alafu akakosa mazabibu, maana yake huo mti hauna faida yoyote, huo mti unaondolewa. Amen. Lakini Yesu anasema ninyi mmekwisha kuwa safi, kwa sababu nimeshawaambia haya tayari kwamba ninyi mnatakiwa mzae matunda na si kuzaa tu, matunda yenu yapate kukaa. Yakishakaa, mimi Yesu nikiona matunda napeleka ripoti kwa Baba ambaye yeye ndiye ambaye ameweka hiyo kazi ndani yako. Alafu Baba anakuchochea, anazidi kukusafisha uzidi kuzaa zaidi. Kwa hiyo tunagundua kwamba ukiona hakuna baraka kwenye maisha yako, usikimbilie kulalamika. Jiulize, umefanya jambo gani mbele za Mungu ambalo linampa Mungu sababu ya kufanya jambo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuzaa matunda kunasababisha Mungu afanye jambo kwenye maisha yako. Na kuzaa matunda sio lazima tu ushuhudie watu waje hapa kanisani. Unaweza usishuhudie watu waje hapa kanisani, lakini ukazaa matunda kwa namna nyingine. Kwa namna gani? Kwa mfano, kuna mkutano mahali fulani, ukatoa fedha, ukasupport ule mkutano, watu wakaokoka, tayari umezaa matunda tayari. Kwa Mungu akitazama anasema amezaa matunda, anakusafisha ili uzidi kuzaa zaidi. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini usipozaa matunda, Biblia inasema Mungu au Yesu anakata huo mti, alafu matawi yake yanatupwa yanyauke, hatimaye yanateketezwa. Kwa nini? Kwa sababu hayana faida yoyote kwenye shamba la Mungu. Amen. Ndio maana tunasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba kuna mavuno mengi ambayo tayari yako huko, lakini wakwenda kuyavuna hayo mavuno hayupo. Kwa nini? Kwa sababu watu wamekaa bila kuzaa matunda kwenye shamba la Mungu mwenyewe. Amen. Nani ambaye anatamani Mungu amsafishe ili aweze kuzaa sana? Amen. Basi kama ni hivyo, jitahidi unazaa matunda kwa njia tofauti tofauti, kwa kadri ambavyo Mungu anakusaidia. Kwa sababu kuzaa matunda kwako kunamfanya Mungu atende mambo makubwa kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Kila tawi ndani yangu Lisilozaa matunda Baba yangu hulikata. Kwa hiyo ukiona unakufa ukiwa kijana, unakufa ukiwa na umri ambao bado sio mzee, ahadi ya Mungu haujaitimiza, maana yake ni kwamba haujazaa matunda kwenye shamba la Mungu. Kwa Mungu haoni faida kukuacha ukaendelea kuishi. Kwa sababu hauna faida yoyote kwenye maisha ya kwako. Tangu Mungu akupe pumzi uhai, haujawahi kuzalia matunda. Amen.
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 Lakini anasema kila tawi lizaalo Baba yangu hulisafisha ili liweze kuzaa sana. Kwa hiyo kumbe tawi ambalo linazaa matunda zaidi, Mungu analisafisha ili lizae matunda zaidi. Kama leo uliweza kushuhudia mtu mmoja akaokoka, maanake Mungu anakuongezea nguvu nyingine zaidi ili kesho ushuhudie watu 10, 15 waweze kuokoka. Amen.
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 Kama ulimwombea mtu mmoja ambaye alikuwa amekata tamaa, ukahubiri habari njema za Kristo, akamwamini Yesu, tayari Mungu akambadilisha. Kwa hiyo Mungu anakutazama wewe kama mtu unaozaa matunda. Kwa hiyo anakubadilisha, anakuongezea nguvu zaidi ili kesho na kesho kutwa uwe unazaa matunda zaidi, kama ambavyo amesema mwenyewe kwamba kila tawi lizaalo Baba yangu lisafisha ili liweze kuzaa zaidi. Amen.
Amen.
Mstari wa 4 anasema kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa matunda lisipokaa ndani ya mzabibu, hivyo hivyo ninyi msipokaa ndani yangu hamwezi kuzaa matunda. Kwa hiyo kumbe ili uzae matunda lazima ukae karibu na mwenye shamba. Amen.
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 Anasema tawi lisipojishikisha kwenye mti haliwezi kuzaa nini? Matunda. Kuna sisi tusipokuwa na Mungu hatuwezi kuzaa matunda. Hakuna namna yoyote unaweza kumzalia Mungu matunda kama haujajishikamanisha na yeye, kama hujakuwa pamoja na yeye. Kwa hiyo uzae matunda ya namna yoyote ile, iwe ni kushuhudia watu wakaokoka, iwe ni kusupport injili, iwe ni kuombea mgonjwa akapona, iwe ni kuombea watu wenye shida mbalimbali wakafunguliwa, ni lazima uwe umejishikiza kwenye mti ambao ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Amen.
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 Amen. Kwa hiyo kuzaa matunda kwako kunategemeana na mahusiano yako wewe na nani? Na Mungu. Ukiwa na mahusiano yako wewe na Mungu hayako vizuri, wewe na uhakika hauwezi kuzaa matunda, kwa sababu mahusiano yako wewe na Mungu ambaye ndiye mwenye matunda hayako vizuri. Amen.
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 Msipokaa ndani yangu hamwezi kuzaa. Kwa hiyo tusipokuwa ndani ya Kristo hakuna namna tunaweza kumzalia matunda. Mstari wa 5, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Maana yake nini? Mungu Yesu ndiye ambaye anasimamia hiyo kazi unayoifanya mwenyewe. Kwa hiyo ukikutana na ugumu kwenye hiyo kazi, haupaswi kwenda kulalamikia Dennis au mtu mwingine yoyote. Unataka kwenda kwa Mungu, mwambie Baba, umenipa kazi nifanye, lakini mbona kuna ugumu tunauona mbele yangu? Mbona nashindwa kufanya hili jambo? Nawezaje kulifanya hili jambo? Anakupa maelekezo namna kulifanya, kwa sababu yeye ndiye ambaye analisimamia. Mungu yeye anachoangalia ni matunda mangapi unayomzalia. Amen.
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 Amen. Kwa hiyo ni swala lako wewe mwenyewe kutengeneza mahusiano mazuri na nani? Na Mungu, ili uweze kuzaa matunda sana. Usipokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, unajiwekea mipaka ya kusaidiwa na Mungu mwenyewe au na Yesu ambaye huyo ndiye anayesimamia kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 5, mstari wa 7 anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo mtatendewa. Kwa hiyo kumbe kuomba kwa Baba yetu, hatuombi tu kwa sababu yeye ni Baba ana majibu yetu. Hapana, tunaomba kwa sababu tayari tumekwisha kuzaa matunda. Maana hapo tunajifunza vitu viwili. Kuna kitu kinaitwa wajibu na haki. Kuna wajibu alafu kuna haki. Ili upate haki yako lazima ufanye wajibu wako. Wewe una wajibu wako wa kufanya kwenye shamba la Mungu, alafu Mungu naye ana wajibu wake wa kufanya kwako. Kwa wewe unazaa matunda, alafu Mungu anaruhusu baraka zinakujilia. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo usipozaa matunda hauwezi kupata haki ya kujibiwa maombi yako na Bwana.
Amen.
Kwa sababu anasema hivi, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, maneno yapi? Maagizo anayokupatia kwamba uzae matunda. Ombeni mtakalo lolote, hilo mtatendewa. Baada ya kufanyaje? Baada ya kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona wenzako wanaomba wanabarikiwa, usiweze kuwalaumu, usiweze kuona kama Mungu ana upendeleo, usiweze kuona kama Mungu hakupendi wewe.
Amen.
Hapana, wao wamezaa matunda, matunda yao yameonekana. Kwa hiyo wakiomba lolote Mungu anatenda kwao, kwa sababu tayari wao wamezaa matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu turudi kwenye kitabu cha Marko hapa nyuma, Marko 11. Tuone kitu kingine cha ajabu hapa. Mstari wa 12 Mpaka 25. Marko 11 12 mpaka 25. Nitasoma. Kesho yake walipokuwa wakitoka Bethania, Yesu alikuwa na njaa. Alipoona mtini kwa mbali, akaenda ili aone kama ulikuwa na matunda. Alipofikia akakuta una majani tu, kwa kuwa hayakuwa majira ya mtini. Yesu akauambia ule mti, tangu leo mtu yoyote na asile kamwe matunda kutoka kwako. Wanafunzi wake wakamsikia akiyasema hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwona Yesu anatoka Bethania, anakutana na mti, anakuwa na njaa, anaona mti kwa mbali, anaukimbilia akitumaini kupata matunda kwenye ule mti. Amen. Amen. Kwa Yesu alipokuwa akitembea aliona mti kwa mbali, na kwa sababu alikuwa na njaa akapata matumaini ya kupata chochote kutoka kwenye mti. Lakini alipofika akakuta mti hauna jambo lolote, mti hauna chochote, mti hauna matunda. Yesu kwa sababu ya njaa aliyokuwa nayo hakujali majira kwamba haya sio majira ya mti kuwa na matunda. Yeye kwa sababu alikuwa na njaa akaona huu mti hauna matunda kwa wakati ule, alichokifanya akaulani ule mti, kwamba tangu leo mtu yoyote asipate kitu kutoka kwako. Amen. Amen. Kwa kuna wakati mwingine Mungu haangalii majira ya kuzaa. Kuna wakati unasema mimi muda wangu bado wa kuzaa matunda, pengine muda wangu bado, umri wangu bado mdogo, pengine sipaswi kufanya mambo yote ya kimungu kwa sasa kwa sababu muda wangu bado. Kumbuka mti ulikosa matunda sio kwa sababu ulikuwa hauzai matunda, ila hayakuwa majira ya ule mti kuzaa nini? Matunda. Lakini Yesu alipofika pale akaona mti una matunda akaulani. Kuna watu leo baraka zao zimefungwa kwa sababu ya kusema nitafanya nikiwa mtu mkubwa, nitafanya nikiwa na fedha, nitafanya nikiwa na uwezo fulani, nitafanya nikiwa tayari nimefikia level fulani, ndio nitaanza kumtumikia Mungu. Mungu anakutazamia wewe apate matunda kutoka kwako, lakini wewe kwa sababu unaona sio majira yako kamili, unaendelea kujipa moyo na kusema pengine muda wangu bado, nitafanya, nitafanya. Mungu anakulani, anasema hakutakuwa na chochote kinachopatikana kwenye maisha yako. Amen. Amen. Kwa hiyo unashangaa, mbona mimi sina jema? Mbona kila mtu anaona mimi ni mbaya tu? Mbona hamna mtu anayeona mimi kama ni mtu mzuri? Mbona hamna mtu anayeona jambo lolote jema kwangu? Kwa nini? Kwa sababu tayari ulishindwa kuzaa matunda wakati ambapo Mungu alikuwa anatazamia aone matunda kwako. Mungu alichokifanya, ameondoa haki ya wewe kuzaa. Kwa hiyo kila mtu anayekutazama anaona baya tu. Haleluya. Haleluya. Unajaribu kujiuliza, mbona sina kosa kubwa kiasi hicho? Mbona sijafanya dhambi kubwa kiasi hicho? Kwa nini mbona mimi watu hawanikubali? Mbona nina roho ya kukataliwa? Mbona kila nakwenda sibarikiwi? Ni kwa sababu Mungu alitazamia kupata kitu kutoka kwako, lakini kwa sababu ulikuwa mtu ambaye haujui andiko lisemalo uwe tayari wakati unaofaa na usiofaa, ukalemaa mahali. Mungu akatazamia avune kitu kwako, alafu haukuweza kuzalisha chochote, haukuweza kumzalia Mungu matunda. Mungu anaondoa haki ya wewe kuzaa. Kwa hiyo kila mtu anayekuja kwako haoni jema, anaona baya tu. Amen. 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 Hivi ndivyo ilivyo. Hivi ndivyo ilivyo. Amen. Nitaendelea, nitaruka, nitaendelea mpaka 20 pale. Hapa katikati unaweza karuka ukaenda pale 20. Asubuhi yake walipokuwa wakipita, wakaona ule mti umenyauka kutoka juu hadi kwenye mizizi yake. Hebu fikiria, jana tu Yesu alipita kwenye mti akaona hauna matunda, akaukemea na akaulaani kwamba tangu leo hakuna mtu yoyote atakayepata kitu kutoka kwako. Yaani leo tu ametamka, kesho wanafunzi wanapita pale wanaona mti umenyauka. Kwa neno la Kristo mti umenyauka. Amen. Amen. Petro akakumbuka na kumwambia Yesu, Mwalimu, tazama ule mti au ule mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akawajibu akawaambia, mwaminini Mungu. Amin, amin nawaambia, mtu yoyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupa baharini, wala asione shaka moyoni mwake, bali aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hivyo nawaambieni, yeyote yaombayo mkisali, amini kwamba mmeyapokea, nayo yatakuwa ya kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro anajaribu kukumbusha Kristo kwamba ule mti ambao jana ulitazamia kupata kitu kwake na ukakosa umenyauka. Yesu anamwambia, msistaajabu hayo tu, hata ninyi pia mna uwezo wa kufanya makubwa zaidi ya hayo. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba kama mama akiwa na watoto watatu au wanne, lakini kati ya watoto mmoja tu akawa na uwezo wa kujali mama, wa kujali baba, lakini wengine hawana uwezo wa kujali mama wala baba. Mama anaweza kutamka neno kwamba kuanzia leo msifanikiwe tena, na hilo ikawa kwa sababu tayari alipewa haki ya kutamka kitu kwa kitu Lakini kakauka moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watumishi wa Mungu leo wengi ambao walikuwa wanafanya kazi na watu, lakini wale watu wakaja wakageuka na kutokuwa watumishi wazuri chini yao. Watumishi wakasema kuanzia leo hamtakuwa na kibali popote. Kila kanisa unaloenda hawezi kupokelewa. Kwa nini? Kwa sababu tayari waliwahi kuwa miti isiyozaa hapo nyuma. Watumishi wa Mungu wakatamka maneno mabaya dhidi yao. Kwa hiyo utagundua kwamba chochote ambacho unakifanya kwenye maisha yako kama hakizai matunda kwa Kristo, kinakuwekea mipaka ya kupokea yale ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uwe mtu ambaye unazaa matunda. Usiwe mtu wa kukaa kwa hasara hasara tu. Katika ulimwengu ambao tunao, usiwe mtu wa kukaa kwa hasara hasara tu. Mtu ambaye haufahamu kwamba una kazi ya kufanya hapa duniani. Una kazi ya kufanya kama mtumishi wa Mungu. Kama sio kuhubiri Injili, basi una kazi nyingine ambayo unaweza kufanya kwa ajili ya Mungu kutolea nini? Utukufu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usijidharau kwa sababu ya umri wako, usijidharau kwa sababu ya nafasi yako kazini, usijidharau kwa chochote kile kwamba mimi ni mdogo, siwezi kuhubiri Injili. Yeyote ambaye Mungu anamweka karibu na wewe, ukipata nafasi ya kusema naye jambo lolote la kimungu, ni bora useme, kwa sababu Mungu atakutazamia useme au usiposema, Mungu anakulaani. Tayari baraka zake zinaondoka kwako. Utajikuta mtu ambaye kila leo unaomba Mungu lakini hamna kinachotokea. Kwani kwa sababu tayari Mungu aliwahi kutazamia kitu kutoka kwako, lakini hakuwahi kuzaa matunda yeyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utaona wakati mwingine Yesu analaani mti mwingine, watu wanamwambia mwalimu, hebu subiri kwanza tupalilie, pengine utazaa tena. Wakapalilia, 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 lakini hakuweza kuzaa. Kwani kwa sababu tayari Yesu alikuwa ashatamka neno kabla kwamba kwa sababu haukuzaa matunda, hautakuja kuzaa tena matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kumbe Mungu akifunga baraka zako wewe, haijalishi unaenda kwa mtumishi mkubwa kiasi gani, mwenye kubwa kiasi gani, kama Mungu alishazuia baraka kwa sababu wewe hauzai matunda, hauwezi kufanikiwa hata kama uende kwa mtumishi mkubwa mwenye jina kubwa kiasi gani.
Amen.
Na ndio maana unapaswa kuwa na mahusiano mazuri kati yako wewe na Mungu. Ndio maana ukisoma hiyo Yohana 15 anasema hivi, ninyi msipokaa ndani yangu hamwezi kuzaa. Kwa hiyo sio kukaa ndani ya nabii, sio kukaa ndani ya mchungaji, sio kukaa ndani ya mwalimu, ni kukaa ndani ya nani? Ndani ya Mungu mwenyewe, kwa sababu huyo ndiye ambaye anakupa uwezo wa kufanyaje? Wa kuzaa matunda. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anatuwazia mema sana. Mungu anatuwazia mema sana. Lakini kwa nini hatufanikiwi? Ni kwa sababu hatuzai matunda. Hatuzai matunda. Biblia inasema usipokuwa mwaminifu kwenye kidogo, hauwezi kuwa mwaminifu kwenye kikubwa. Kama hiyo baraka ndogo ambayo Mungu amekupatia, umeshindwa kuwa mwaminifu kwenye hiyo, hauwezi kupatia kubwa. Kama huo muda ambao Mungu amekupatia, hauwezi kuutumia kwa ajili ya kazi yake, hauwezi kutumia kuhubiri Injili, hauwezi kutumia kuwaambia watu habari njema za Kristo. Hata ukipewa miaka mingine 20, 30 ya kuishi, hautakuwa na faida yoyote. Bora tu Mungu anakuacha uondoke kabisa duniani. Na ndio maana watu wanakufa kabla ya wakati wao. Kwa nini? Mungu akitazamia kupata jambo kwako na asilipate, haoni faida yoyote kuendelea kuwepo. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Kwa hiyo uelewe jambo la msingi sana.
Amen.
Mungu akikupa kazi ya kufanya, haangalii mazingira yako wewe. Mungu akikupatia kazi ya kufanya, hata kama kuna ugumu kiasi gani, yeye hajali hilo, anajua utamuomba atafanya.
Amina.
Ukianza kupewa kazi ukaanza kuona ugumu mbele yako, ukasema sitafanya kwa sababu hii ni kazi ngumu. Maana yake umeona Mungu wako hauwezi kuitatua hiyo changamoto unayoiona mbele yako ukafanya kazi. Maana yake umemwekea Mungu mipaka. Ndio maana wakati Musa anapewa kazi ya kwenda kukomboa wana wa Israeli, pamoja na magumu yote aliyokutana nayo, alikuwa akikimbilia kumuuliza Mungu kwa sababu yeye ndiye mwenye kazi. Haupaswi kuogopa kufanya kazi ya Mungu kwa sababu ya mazingira, kwa sababu ya magumu yote unayokutana nayo, au kwa sababu ya maneno ya watu ambayo yamenenwa kinyume na wewe kwenye hayo mazingira uliopo wewe. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ili uweze kupata baraka za kimungu ni lazima uwe mtu unayezaa nini? Matunda. Na matunda sio kuzaa tu, yapate kukaa. Unaweza ukazaa matunda lakini yasikae. Mama bora sio yule ambaye anaenda leba na kutuletea mtoto. Hapana. Mama bora ni yule ambaye anaenda leba, anatuletea mtoto, lakini pia anamlea mtoto kwenye mazingira mazuri, anampatia haki zote kama mtoto. Huyo ndiye mama bora. Kwa sababu kama kwenda leba, hata mtu ambaye ni chizi anaweza kaenda leba, lakini kulea mtoto anahitaji mtu mwenye akili sawa sawa ndani yake. Kwa hiyo Mungu haangalii kuzaa matunda tu. Nimeenda nimeshuhudia Injili, watu wameokoka? Hapana. Ndio wameokoka watano. Wako wapi? Umewalea vizuri, umewafundisha vizuri na Mungu, wamekaa vizuri na Mungu, wamemjua Mungu vizuri. Hao ndio Mungu anahesabu kama ni matunda ulioyazaa wewe. Amen.
Amen.
Amen. Na ukitaka baraka za kimungu kwenye maisha yako, ni lazima uwe na sababu ya kuzidai.
Hauwezi kwenda mbele za Mungu kumwambia Baba, mimi ni mtoto wako, achia baraka kwa ajili yangu, achia baraka kwa ajili yangu. Tazama Mungu, niko mbele zako, umesema mwenyewe neno lako kwamba tuombe lolote, nami naomba hiki, naomba na kile, unitendee Bwana, ufanye Bwana. Sasa unaposema ndio, Mungu anaangalia neno lake. Lakini anasema Mungu huangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa hiyo neno lake anajua ni kweli nimesema, ni kweli nimesema, ni kweli nimesema. Lakini je, umezalia matunda? Ukuzalia matunda. Kwa nini kubariki? Kwa baraka za Mungu zinaendana na matunda uliyozaa. Au baraka za Mungu zinaendana na matendo yako kwake. Umemfanyia Mungu faida gani ili Mungu abariki wewe? Mungu hawezi, Mungu hata kama akisema leo kufanya milionea, hapungukiwi kitu. Mungu akiamua kubariki hapungukiwi kitu. Ni kukuunganisha na mtu mmoja pap, tayari maisha yako yanabadilika. Lakini Mungu ana utukufu gani kwa hiyo baraka yako wewe unayoitaka? Mungu akubariki kwa sababu gani? Umefanya nini ambacho kinakutofautisha wewe na mimi kwamba nimbariki Irene na sio Dennis, au nimbariki Dennis na sio Irene? Lazima kuwe na kazi ambayo nimeifanya mbele zake, ambayo hiyo inampa Mungu nafasi au inampa Mungu access ya kunibariki mimi na si mwingine.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo baraka za Mungu kwako zinapimwa na kazi unayoifanya kwake. Haujafanyia Mungu jema lolote, usiombe baraka zake yeye. Amen.
Amen.
Wale kwa shetani wanabarikiwa kwa sababu wanafanya ya kwake. Shetani anataka watu waongo, uongo wanaweza vizuri, wezi wanaweza vizuri. Kila tabia mbaya wanaiweza. Hayo ndio matendo ya shetani ambao Biblia inasema mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti, si ndio? Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo wanafanya dhambi, shetani anawabariki, lakini mwisho wa siku wanakufa. Na sio mauti ya kimwili. Ikisema mshahara wa dhambi ni mauti, haimaanishi tu mauti ya kimwili na ya kiroho pia. Mtu yoyote ambaye anafanya dhambi amekufa. Tulisoma siku moja kwenye andiko. Mtu ambaye hafanyi mapenzi ya Mungu, huyo amekufa. Na maana ukipokea Bwana Yesu anakupa maisha mapya. Anakupa new life, maisha mapya. Mimi nasema hivi, mtu yote akiwa ndani ya Kristo, ya kale amepita. Tazama amekuwa mapya. Kwa nini mapya? Kwa sababu ya zamani yalikuwa hayako sahihi. Alikuwa mtu wa dhambi, sasa dhambi haihitaji tena kwake. Alikuwa mtu muongo, uongo haupo tena kwake. Kwa hiyo ya kale yamepita na kuwa mapya. Unaanza safari yako mpya na Mungu. Unamzalia matunda na baadaye anaachilia baraka zinakufuata hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo tunapaswa kuwa watu wanaozaa matunda. Katika eneo lote ulilokuwepo, hakikisha unazaa matunda. Kama ni kwenye familia yako, kama ni kwenye kazini kwako, kama ni shuleni, popote unapokuwa, hakikisha unakuwa mtu unayezaa matunda. Kinywa chako kinaeleza yale mapenzi ya Mungu. Na kama haulijui neno la Mungu, utakosa cha kusema. Ndio maana unatakiwa uwe unalijua neno la Mungu. Ndio maana nasema hivi, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya neno nililokwisha kuwaambia. Neno lipi? Neno ambalo tumeambia ni kwamba tukimpokea Bwana Yesu anakaa ndani yetu sisi. Kwa hiyo kisha kaa ndani yetu sisi, tunakuwa safi kwa sababu ya kale yote anakuwa hayapo tena. Tunaanza upya na yeye, anatupatia maisha mapya. Kwa baada ya hapo kazi yetu ni kuzaa matunda, na si tuzae tu, bali pia matunda apate kukaa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivyo ndivyo Mungu anapofanya kazi na sisi. Watu ambao hawazai matunda, Mungu hana faida nao, wala Mungu hawahitaji kabisa. Amen.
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 Lakini watu ambao mioyoni mwao wanazaa matunda au wanakusudia kumzalia Mungu matunda kwa kuyafanya yale mapenzi ya Mungu, hawa watu Mungu anakuwa akiwawazia yaliyo mema na hatimaye wanakuwa wakibarikiwa sana, kwa sababu tayari wanazaa matunda kwa ajili ya Mungu mwenyewe. Amen.
Amen.
Mathayo 21 18 mpaka 21 tena. Asubuhi na mapema Yesu alipokuwa akirudi mjini, alikuwa na njaa. Akauona mti kando ya barabara, akaukaribia, lakini hakupata tunda lolote ila majani. Ndipo akawaambia, wewe na usizae matunda tena kamwe. Papo hapo ule mti ukanyauka. Angalia, ni mti mwingine huu, sio ule ambao alizungumza akiwa na kina Petro. Wakati anazungumza na Petro alikuwa akitokea eneo lingine. Hapa alikuwa akitokea mjini. Angalia, kesho yake wakati Petro akipita pale waliona mti ukinyauka, lakini hapa ni papo hapo. Kwa hiyo Yesu aliposema tu hauzai matunda na nitazama kwa matunda, kauka, mtu kauka pale pale. Unaweza ukaona. Kwa hiyo Mungu anaweza siku akaamua tu kuchunguza tu unazaa matunda. Katika doria yake akagundua kwamba okay, Dennis hana matunda yote ambayo unazaa. Unashangaa tu umelala huko moja kwa moja umefariki, umeondoka duniani. Unashangaa unatembea tu, mko wanne, ajali inatokea, unakufa peke yako, wengine wanapona. Kwa nini? Mungu alikuwa anafanya doria. Katika doria yake akagundua kwamba wewe hauna matunda yote unaozaa. Alitazamia kupata matunda kutoka kwako, wewe huzai matunda. Anapita na wewe kwa maana kwamba anakuondoa duniani. Amen.
Kuna baraka ambayo Mungu alikusudia uipate leo jioni, lakini kwenye doria ya Mungu akagundua kwamba haujafanya yaliyo mapenzi yake, haujazaa matunda yoyote. Jioni inafika, baraka inakuwa haipo tena. Unajiuliza, mbona leo nitakiwa nipate baraka, mbona sipate baraka yangu? Katika doria ya kimungu.